Karibu tena Kenya Tuktuk. Kuna hii ishu nyingine naona mitandao kila mahali, Kenya Tuktuk Network. Pengine unaufahamu na swala hilo?
Asante sana. Kenya Tuktuk Network na ufahamu nao na ni mhusika mkuu, lakini unajua jambo haulichangamkii, unalianza taratibu taratibu mpaka saa hizi ni kama limekolea kwangu mimi katika hiyo sekta ya Tuktuk Network. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tuktuk Network ni shirika kubwa ama ni mpango mkubwa kwa wale wanao mawazo mapana katika sekta ya tuktuk.
Unajua nimekuuliza swali hilo kwa sababu gani?
Naam.
Nimekuwa nikipekua pekua katika mtandao hapo kwa Facebook. Kuna Facebook page moja inajiita Malindi Tuktuk Umbrella something hivi. Naona kuna miradi mizuri ambapo Mombasa hii hatuna, naona matuktuk hapo watu wanapewa. Kuna KCB, naona mambo mazuri sana. Kwa sababu umesema unajua swala hili, hebu tueleze vizuri, anzia hapo mwanzo mpaka tuelimishe kwa wale ambao wanatutazama ambao waelewi.
Tuktuk Network ni shirika ambalo linasimama Kenya nzima na ni shirika linahusiana na mambo swala ya tuktuk, maslahi hasa ya tuktuk. Dereva ako salama, anatii sheria, anawajibika katika kazi zake na anapata maendeleo. Hasa kuempower, primarily ni kuempower madereva na investors wa matuktuk. Hiyo ndio hasa lengo la Tuktuk Network. Na Tuktuk Network ilianza vipi? Tuktuk Network lilianza na bwana mmoja anaitwa Bwana Vincent Were. Hasa huwa anaketi Nairobi, na lilianza katika kuunganisha madereva wote na washirika wote, washikadau wote wa sekta ya tuktuk, sio Mombasa samani, Kenya nzima. Na tulifanya mkutano mwaka jana Nairobi, Kasarani, ambapo tulikutana viongozi wote wa Kenya kaunti 47, tukakaa kikao, tukajadili masuala ya tuktuk na wawekezaji. Na nakumbuka pale wakati huo kulikuwa na gavana wa Nairobi alikuwa Her Excellency Anna Kananu, kulikuwa na Mukhisa Kituyi ambao alikuwa ndio mhusika mkuu, na Wakandi, na kulikuwa na wakuu wa KEPSA na mashirika mengine ya kiserikali yalikuwa pale ili kufanya launching na wanabodaboda. Tukafanya launching ya kuanza kushirikisha ili shirika na kuanza kushika kwenda mashinani ili liweze kuangalia changamoto madereva wanapitia, changamoto vyama vile viko mashinani vinapitia, na masuala hasa welfare ya madereva. Kwa sababu ya hiyo ikapatikana hawa watu wanataka kuwa empowered. Ni nini kinafaa? Sasa shirika hili la Tuktuk Network likaona ni vizuri lianze kutafuta wafadhili, donors, waanze kuempower madereva. Na kwa mfano limeingia mkataba na KCB ambapo umeuliza mradi unaendelea Malindi. Tumefanya mkutano kama huo Mombasa pale Treasury Square, Regional KCB Bank, tulikaa pale kikao na uliopangwa na Tuktuk Network na vyama husika vya tuktuk vya Mombasa County vilialikwa pale. Yale maudhui ya kusaidia na kuempower madereva na kuwajenga yakaongelewa kupitia kwa Memorandum of Understanding MOU iliyowekwa kati ya Tuktuk Network na KCB Bank. Na by the way, mabanki mengine yameanza kuona ile nia. National Bank wanakuja, kuna wengine kama Vision Fund wameonyesha nia, very soon tutaweka mkataba nao, na washikadau wa sekta ya tuktuk ambapo ni madealers ambao wana supply pia wameingia katika huo mkataba, ili tuweze kuangalia ni vipi tutaempower madereva ambaye ameajiriwa muda mrefu apewe ka loan ajiajiri, ambaye ana tuktuk moja aongeze mbili. Na hayo ni mambo ya swala ya tuktuk. Kuna masuala mengine kama uko katika shirika ama umejisajili katika sacco yako ama katika association yako ama katika self help group yako, hapo utajijenga, utapata loan, ukalipia mtoto school fees, pengine mkanunua shamba kama kubwa, mkajenga manyumba, mkajenga flats, mkajiendeleza. Hiyo ndio hasa nia ya Tuktuk Network ili kupanga watu na kuempower watu waweze kujisimamia na maanake saa hizi serikali haiwezi kuajiri watu wote, na sekta ya tuktuk inabeba watu wengi sana na wanaichukulia kazi ni kazi ya kibarua, lakini tukikuja na tuwaonyesha kwamba hii kazi inaweza kuistahimili mambo mengi na changamoto zote, na wakaishikilia ikakuwa ni kazi ambayo ni iko consistent, ambapo ya kufaa, isikuwe kama ni kibarua cha kushikilia, iwe umesettle nayo na usonge nayo mbele, na kuempower tu wawe na wafanywe civic education, waonyeshe vile watakavyoendelea, kwa sababu wengi wao huwa hawaelewi. Si ati hawana uwezo wa kuwekeza, lakini hawana uwezo, hawajafundishwa, hawajaelimishwa vile watafanya waendelee.
Ile know how.
Ndio madhumuni ya Tuktuk Network. Kwa mfano, huo mradi ulikuwa ukuja Mombasa County wa kuempower madereva na shirika la Tuktuk Network na KCB Bank. Lakini huo mradi ulipokuja Mombasa, kulikuwa na ule uongozi wa Mombasa County ukawa hauna ule mshikamano, haujaonyesha ubora, msingi thabiti ya kuweza kupokea ile project, yule mradi na kuendeleza, ikawa hauna bado unayumba yumba. Ndio huo mradi hasa Tuktuk Network kupitia kwangu mimi nikaupeleka Malindi, kwa sababu Abdalla Mwangi ni kiongozi, alipata ushauri wangu, nikamwambia bana, huu mradi unakuja, weka watu wako sawa, vyama vyote viweke pamoja, viwe umbrella ya Malindi, alafu hiyo umbrella itakuwa chini wa mwavuli wa Tuktuk Network, na wajisajili wote kwa pamoja na waanze kufanya savings, waweze kuempower. Na alifanya hivyo, na huo mradi umeridhisha hata bank, wakasema sasa huo mradi wacha Mombasa iwe ni kama ndio an example, ama role model, Malindi iwe ni role model ndio Kilifi County, ili wengine wafanye waone kutoka kule.
Yani Malindi, Kilifi County yani.
Ndio maanake ule mradi ukapelekwa kule, na very soon mradi mwingine unaweza ukaenda Kisumu, Nakuru na Thika, Nairobi na hapa jirani zetu Kwale, Kwale County.
Kwale County.
Lakini Mombasa manake kila mtu ni mjuaji na ni kiongozi, na hawataki, unajua kama haukubali kuongozwa pia wewe hautaongoza. Hiyo ndio shida iliyoko. Sasa shida ya Mombasa ni huu uongozi hafifu na mambo mengi na siasa nyingi, na hata hiyo pia inafanya hata serikali ya kaunti inaona hawa watu hawana mwelekeo, sasa wacha tuwache wasukumane.
Yaani kama wajiheshimu kama viongozi, sasa pia serikali ya kaunti inapata shida pia
Ndio pia hiyo inachangia, kwa sababu ule uongozi wa kaunti ulioko, mimi nilikuwa mmoja wao, mimi ndio Secretary General kumbuka wa Mombasa County, lakini ile ofisi haiko sawa kwa sababu chairman hajaweka mikakati iliyo sawa ili kuweka mambo yawe sawa. Manake akikuwa strict na hiyo structure ziko sawa. Hata mimi kama nina mambo yangu naomba chairman amesema, naona anafanya sawa, nafuata. Lakini kama kuna mambo ambao hiki kiko huku hiki, hata wewe unaona hakuna namna. Ndio manake unaona vitu vingi vinatupita.
Ujue ili shirika la Tuktuk Operators Networks, eh? Naona wako na miradi nyingi. Kuna hii nyingine nimesikia sikia, sijui kama ni kweli, ya APA Insurance. Sijui una gani ya kutueleza kuhusu hiyo pia.
Katika huu mradi wa AP Insurance ni mradi mzuri sana. Kwanza AP Insurance imeangalia ikaona hapa kuna shida na kuna opportunity au kama shirika la bima, na kuna pia vile wanaweza wakafanya wakasaidia. Kwanza wakaona hawa watu wengi, madereva wengi, in fact tuseme karibu Kenya nzima, anybody ambaye ana drive hizi gari hawana bima yao ya kibinafsi. 80% huwa hawana. Na kwa sababu gani? Sio hati hawatamani kuwa nayo, hawana uwezo, ama kama zipo hawana uwezo, ama zile insurance ziko ghali. Wakakuja na mradi wa kusaidia madereva, hasa ule mradi waliulenga kwa bodaboda na tuktuku, manake ndo watu wa chini kabisa. Wakasema basi kupitia kwa Tuktuk Network hivyo hivyo, ikaenda ikawa approach, ikawaambia sasa watu wetu wana shida, Tafuta ufadhili vile mtawapatia bima yao ya kujilinda wakati wa ajali na wakati wa kifo, wakati wako kazini. Kwa bahati nzuri wakakubali na wakaingia mkataba na Tuktuk Network kwa niaba ya vyama vyovyote viko Kenya vya tuktuk, kwamba watatoa bima ya shilingi 1 kwa siku, ambapo ni shilingi 365 kwa mwaka, ambapo unapewa bima ya kila mwaka, unapewa bima ya mwaka kwa shilingi 1 kila siku, ambapo hiyo ni afadhali sana, na hakuna dereva wote wa tuktuk ama wa bodaboda ambao hawezi atashindwa kulipa hiyo.
Okay, hiyo ni project nzuri kwa sababu unajua insurance ni kitu ya muhimu kwa sababu madereva wengi wamekuwa wakilalamika, akiumia, hasaidiwi, akifanya nini, sijui hasaidiwi. Sasa kukija bima kama hiyo naona inaweza wasaidia. Mbona madereva wengi ama ni awareness pengine hamja create ama nini?
Changamoto iliyoko hapa ni kwamba katika huo mradi ule utekelezaji ndio uko, tunaweka mikakati ya kuweza kutekeleza, kufanikisha kivipi. Lazima kuwe na station ama assembly point ama workplace ama mahali afisa anaweza kuja ama atakaye kabidhiwa ile kazi akaifanya. Manake madereva wengi huwa wako barabarani na huwa dereva hataki uchukue muda wake mwingi, hataka kitu ama umfuate pale. Sasa hayo ndio maswala tunajaribu kujadili ili tuweze kufanikisha huo mradi, lakini mradi upo na unasaidia. Ukiumia unafadhiliwa, unalipiwa bili ya hospitali na kadhalika, na kwa shilingi 1 kwa siku, ambapo ni 365 days, ambapo hiyo ni shilingi 1, ambapo ina translate to 365 shillings kwa kila mwaka. Na ukiweka bima kama leo inalipa one time, unalipa ukilipa 365 hiyo saa hiyo message ishaingia, tayari ushafanya nini, ushaweka bima yako iko tayari kutumika kwa mwaka mzima.
Okay. Sasa kuna madereva wenye wanatusikiza wengine pengine amependezwa na hiyo proposal ya AP Insurance na kushirikiana na Tuktuk Operators Network kuleta APA. Pengine anataka kuenroll pia naye afaidike na hiyo insurance cover. Ni jinsi gani anaweza fanya?
Saa hizi mwenye anaweza anataka kujisajili ataniona mimi, nitamsajili, lakini kupitia kwa ushirikiano na ofisa muhusika. Atanipa details zake, anatakana ID, atanipatia majina kamili, namba ya simu na next of kin. Hayo ndio masala muhimu ambayo, na copy ya ID. Atakuwa ako tayari na zile pesa taslimu, atalipa, atasajiliwa. Kuna vile unaweza kuingia katika mtandao ukatoa hiyo taarifa alafu ukasajiliwa.
Okay.
Naam.
Nadhani ni hayo tu. Sidhani kama kuna mambo mengine tumebakisha kwa leo. Wacha tufikie hapo, na kama kuna maswali mengine ingia hapo kwa comment. Nikipata tena fursa nyingine kukutana na Secretary General wa Mombasa Tuktuk Association, nitamfuata tena nimuulize kuhusu hilo swala. Kama kuna jambo lolote nimesahau, tuingie kwa comment, nitalifuatilia from there. Ni hayo tu.